Siku ya Bwana. Mungu amekupa siku 6. Siku ya Bwana. Umeoa. Si ndio mzee? Mchumba wako ndio huyo awe anachukua nani? Ukishamuoa sio tayari, unachukua video vya nini? Mimi nina njaa bwana, kapike. Nenda kale hotelini. Kama una njaa huwezi kusimama, lakini mwachie afanye kazi ya Mungu. Pigeni makofi hapo jamani.
Amen.
Mwachie afanye kazi ya nini? Ya Mungu. Kama unataka kuwa na mke mwema, kama unataka kuwa na mke mzuri, kama unataka kuwa na mke mwenye nidhamu, ni pale ambapo mke wako utamtoa kwa Yesu. Ni pale ambapo utatoa hata muda wako kwa ajili ya kumwambia mama kaa, baba kaa, jifunze. Bila hivyo kinachofuata ni matatizo, kwa sababu dira ya Kristo kwenye mioyo yetu haipo. Kwa hiyo ni kanisa ambalo halina mipango. Nikizungumza habari ya kanisa, nazungumza habari ya wewe. Wewe lazima uwe na mpango. Haleluya. Haleluya. Lazima uwe na mpango.
Amen.
Lakini pia Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani mwako, wewe tayari ni mwangalizi, wewe ni askofu. Askofu maana yake ni mwangalizi. Na ukitaka cheo cha askofu inabidi ugombee, maana kinapigwa kura. Uaskofu sio kama uchungaji. Uchungaji ni ofisi ambayo unapewa na Mungu mwenyewe na hakuna wa kukuondolea. Kwa hiyo askofu ni mwangalizi. Na mtu anapokuwa na Roho Mtakatifu ana uangalizi ndani. Kwa hiyo anakupa uangalizi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwangalizi. Yeye ndio askofu wako ndani, anakuambia hili fanya na hili usifanyeje? Usifanye. Kama Roho Mtakatifu hamna, ni kwamba maisha yako na dira yako imekosa uangalizi. Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu ili kutuangalia sisi kwa ajili ya safari tulio nayo, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko bure duniani. Yeye ndiye atakayelikabidhi kanisa pale wakati wa parapanda itakapolia. Haleluya. Yeye ndiye atakayelinyakua, kwa sababu mwili wa wanadamu hauwezi kwenda kimiujiza. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo kwa mwanadamu, ndiyo atampaisha huyo mwanadamu na kumpandisha pale ambapo kuna harusi ya mwana kondoo. Kwa hiyo yuko duniani kwa ajili ya uangalizi wa afya yako ya kiroho, kuangalia habari ya maisha yako ya kijumla, na hata kufanya mambo mengi hata ya kifamilia, ikiwa utamtambua ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa maisha yangu. Unapompa nafasi ya kwamba ni mwangalizi wa maisha yangu, ni kwamba lazima kuna mambo ambayo yanakutatiza, utamwambia Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu atakupatia nafasi. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni mwangalizi wa kila kazi ya Mungu anayoifanya hapa duniani. Ndio maana kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu ameyashusha katika kanisa kwenye Wakorintho wa kwanza 12. Ukisoma ule mstari wa 8 mpaka wa 11. Inasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 8 hadi wa 11. Inasema lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana yake Roho Mtakatifu ni mzalishaji wa vipawa ndani ya muamini. Kwa hiyo ukimpa Roho Mtakatifu maisha yako na ukamfanya kuwa mwangalizi wa roho yako, mwangalizi wa ufahamu wako, mwangalizi wa akili yako, yeye sasa ndiye atazalisha vitu vya kimungu kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu akasema kwamba nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivyo. Lakini akasema mimi ni mpole na nini? Mnyenyekevu wa moyo. Msione haya yote ambayo anayoyafanya hapa. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Anasema mkiniamini mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Katika vitu vyote Kwenye maisha yako, zingatia mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Kama mahusiano yako na Roho Mtakatifu hayapo, hutaufurahia Ukristo. Hutafurahia kuimba, hutafurahia kusoma neno, hutafurahia kuomba, hutafurahia ushirika pamoja na wengine. Kwa sababu injini inayosababisha ufanye kazi kwa urahisi haipo. Umeitoa kwenye maisha yako, na hivyo unakuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo tumetoka kwenye dunia, tumetoka kwenye dini na tumeamua kumpokea Yesu Kristo. Tumpe nafasi kwa sababu hili hekalu ni la kwake. Haleluya. Na kama ni la kwake, basi Roho Mtakatifu apate nafasi katika maisha yetu ili tumfanye yeye kuwa muongozaji wa kiroho katika maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya wokovu na katika hali ya kuongozwa katika maelewano ya kimsingi. Maana kwamba utakuwa na maelewano na Roho Mtakatifu, lazima uelewane naye. Unatembeaje na rafiki alafu hamna maelewano? Utamfanya mtu kuwa rafiki hamuelewani. Unaweza anaongea Kigiriki. Mnapanga mambo mamoja lakini hamwezi kupatana. Ndio maana Biblia ikasema kwamba huwezi kuwa na rafiki mkatembea pamoja kama hakuna mapatano. Kwa hiyo lazima ukimwona mtu anatembea sana na mlevi, jua yeye na yeye ni mlevi. Ukimwona mtu anatembea sana na mvuta bangi, jua kwamba na yeye ni mvuta bangi. Na kama sio mvuta bangi, hivi karibuni atavuta bangi. Kwa sababu kuna maelewano kati ya wewe na nani? Na yeye. Kwa hiyo lazima tutafute marafiki. Unapokuwa umemwamini Yesu, unatafuta marafiki. Tunapoenda kwa watu wasioamini ni kwa sababu tunataka tupate kibali cha kuwashuhudia habari njema za nini? Za ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani yetu, tunapokea maelekezo ya kutuongoza. Kwa hiyo Mungu anataka mahusiano yetu yawe ni mazuri na yaendelee kudumu. Mahusiano yetu na Mungu ili yaendelee kudumu ni pale ambapo tumempa Roho Mtakatifu nafasi kwenye maisha yetu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Usisahau hilo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisimame kidogo tu hapa niwaambie, kanisa la leo, ubize wa kuokolewa na hamna shauku ya Mkristo. Yeye anaona kwamba ameokolewa na Mungu ili apate kiwanja, ajenge nyumba. Kwa hiyo ukimwona Mkristo anatangaza maombi, ana shida. Mwingine ataingia kwenye maombi kwa sababu anataka kuoa na kuolewa. Yaani Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya mambo yetu ya mwilini. Yesu amekufa msalabani ili kutupatanisha kati ya sisi na nani? Na Mungu. Kwa hiyo haya mengine Biblia inasema kwamba mtazidishiwa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu na huo utakatifu. Kwa hiyo utakatifu tunaotafutaje? Kwa ufalme wa nani? Wa Mungu. Ufalme wa Mungu si kula na nini? Na kunywa. Sio vitu tu vya mwilini, lakini vitu vya rohoni. Roho zetu zikiwa sawa, zikiwa safi, ni kwamba tutamtukuza Mungu na Mungu atatujibu, kwa sababu tukimtanguliza, yani tukiwa safi kiroho, tumemtanguliza Bwana, na Bwana atayaamuru hayo tunayoyahitaji kwenye maisha yetu yatufuate. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio hiyo kusudi la Mungu. Mungu ametuokoa kwa makusudi. Lakini tunaona kwamba tumeokoa ili tutafute vitu vya mwilini. Kwa hiyo mtu yuko busy anatafuta kuwa, mtu yuko busy anatafuta kazi, mtu yuko amepona. Huo ndio ushuhuda. Shukrani la Bwana libarikiwe. Lakini ushuhuda unawafikia kwa Injili, unawafikia za Yesu. Mungu hajatuali tu. Mungu lazima uwe na alama ya kuwaleta watu kwa Yesu. Maana kila mtu atajibu mbele za nani? Za Mungu. Alafu namba mbili, wachungaji nao watajibu mbele za Mungu. Ulisikia nabii atajibu mbele za Mungu? Ulisikia mtume atajibu mbele za Mungu? Mchungaji. Yaani kama kuna mtu anamtumikia Mungu sio mchungaji, huyo atajibu sana. Lakini anasema mchungaji atajibu kwa sababu mchungaji ni mwangalizi wa roho za watu. Kuziombea, kuzitia moyo ili zisonge mbele vizuri, lakini kwa namba nyingine kuhakikisha pia maisha ya watu yanafanikiwa.
Yanafanikiwaje? Sio kwa kutoa fedha za mitaji, lakini ni kuwafundisha kama kuna haja ya kufundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hatutakiwi kuwakimbia watu, tunatakiwa kuwa karibu zaidi na watu, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani, anazifanya hizo kazi, lakini anatutumia sisi. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo pia hata kufanya kazi ya mwenyewe. Anaweza kumwambia mtu na hajasikia habari yote, lakini mtu akajisikia tu kwamba mimi ni dini fulani, lakini leo najisikia kwenda kanisani. Ukaona mtu amekuja, kumbe kazi ya Roho nani? Mtakatifu. Kwa sababu Mungu anatutegemea sisi tuweze kuwaleta watu kwa Yesu. Mahusiano yetu yakiwa mazuri na Mungu, Mungu atakuwa rafiki yetu. Na kama Mungu atakuwa rafiki yetu, basi atafanya yale ambayo utafanya yale ambayo rafiki yako anataka uyafanye. Na yeye atafanya yale ambayo wewe rafiki unayahitaji. Maana huyu rafiki anasema fedha na dhahabu ni mali yake, si ndio? Wewe una uhitaji wa vitu vya nini? Vya rohoni, na una uhitaji vitu vya mwilini. Lakini huyu rafiki ana maagizo ambayo amempa rafiki. Haya maagizo ndi haya ya kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu. Nikasema kwamba siku moja nikasema kwamba ni unakaa miezi mingapi hujawafikia watu kwa injili, wala hujaleta mtu kwa Yesu? Ni muhimu hilo ulifikiria. Na baraka zetu ziko hapo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuongozwa na Roho Mtakatifu ni jambo la muhimu sana katika maisha ya wokovu. Ni muhimu tuongozwe na Roho Mtakatifu ili tuweze kumtumikia Mungu vizuri na tusikosee. Haleluya. Hayo ndio ambayo Mungu anataka tuweze kujifunza zaidi na zaidi katika maisha yetu, lakini tujue kuweka mahusiano yetu mazuri kati ya sisi na Mungu, kwa sababu tumeokolewa kwa makusudi. Mwambie mwenzako, umeokolewa kwa makusudi.
Umeokolewa kwa makusudi.
Wewe sio mtu wa dini.
Wewe sio mtu wa dini.
Tumeokolewa kwa makusudi.
Umeokolewa.
Warumi 8 mstari wa 14, Warumi 8 mstari wa 14 unasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ni Roho, na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ni muhimu tukajielewa na tukajijua ya kwamba Mungu ni Roho, na Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani mwetu anatuongoza, na sisi lazima tumfanye kuwa mwangalizi wa roho zetu, na kila tunachotaka kukifanya tumuulize yeye, na akijua kwamba huyu ameniuliza kwa sababu anajua niko karibu na yeye, atakujibu. Kuna watu ambao wanamuuliza Mungu alafu hawana uhakika kwamba Mungu yuko karibu au vipi. Ndio maana hatujibiwi. Lazima uamini kwamba yeye yupo. Haleluya. Kwa hiyo Roho wa Mungu, akikaa ndani mwako atakuongoza, kwa sababu ndiye aliyepewa dhamana ya kuongoza watu wa Mungu. Yesu alipoondoka akasema kwamba ninaondoka, lakini subirini hapa Yerusalemu. Si mnakumbuka hiyo eh? Mimi naenda zangu kwa Baba kuandalia nini? Mahali. Lakini msiondoke hapa Yerusalemu. Kaeni hapa mpaka atakapokuja nani? Msaidizi, ambaye atakaa ndani yenu. Ulimwengu hauwezi kumuona, lakini nyie mtamuona kwa sababu anakaa ndani mwenu. Yaani mtajisikia kwamba nina kitu cha tofauti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako unajisikia mtu mzuri, yani baridi, yani moto hivi, unajisikia furaha, unajisikia amani kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani. Ulimwengu hauwezi kumuona. Ukimwambia shehe habari ya Roho Mtakatifu hawezi kumuelewa. Ndio maana wakati mwingine wanawafanisha Roho Mtakatifu na Muhammad. Lakini Roho Mtakatifu sio Muhammad wala sio Bakari. Roho Mtakatifu ni Mungu na nafsi ya Mungu ambayo mwanadamu wa mwilini hawezi kumuona. Ila mwanadamu aliye wa rohoni, aliyeokolewa, aliyekombolewa, anajisikia ndani nina Roho Mtakatifu. Ndio ishara ya kujazwa Roho Mtakatifu, tukaambiwa ni kunena kwa lugha. Kwanza ni unenaji wa lugha. Ndio unapata sasa zile huduma na karama zile za mafunuo ndani ambazo zinazaliwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana kwenye Yohana 1 mstari wa 11 hadi 12 anasema kwamba alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo alituokoa sisi kwa makusudi. Kwa hiyo imani hiyo inatufanya kuwa wana wa imani tulio nayo katika Kristo Yesu. Imani inayokuwa, imani inayoongezeka, imani inayoleta majawabu, imani ambayo inayomvuta Mungu kuwa karibu na wewe, karibu na maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu anashibisha imani yako. Unapomkaribisha akaingia ndani mwako, anahusika na vitu ambavyo viko pungufu kwenye maisha yako, kuvipiga tafu viweze kuwa juu zaidi, ili viweze kufanya miujiza na ishara kwenye maisha yako. Uweze kumwamini Mungu katika yote ambayo unatakiwa kumwamini kama Mkristo na kama muumini. Kwa hiyo ni muhimu sana tuweze kupata hii neema ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa sababu anasema kwenye Wagalatia 3:26, kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Amen.
Tumekuwa watoto wa Mungu kwa imani kwa njia ya Kristo Yesu. Haya yote utawezaje kukaa katika hayo na kudumu katika hayo? Ni lazima tuweke upatna wa karibu zaidi na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ukirudi nyumbani, omba, mwambie Mungu, naomba kuongozwa na wewe. Naomba niongozwe na Roho Mtakatifu. Naomba Mungu uzidi kusema na mimi. Naomba Mungu uzidi. Kwa hiyo Mungu atafanya. Haleluya. Hata kama ulikuwa umejazwa Roho Mtakatifu, alafu kipindi hichi ukaona kwamba huna Roho Mtakatifu, bado una nafasi ya kumtafuta Roho Mtakatifu katika maisha yako. Kwa sababu Roho Mtakatifu anahusika. Wanaotembea na Roho Mtakatifu wanaongozwa hata mpaka chakula cha kupika. Mume wako ameondoka, yuko kazini, mama anaomba nipike nini? Roho Mtakatifu anamwambia pika hiki, pika hiki, pika hiki. Mume anakuja anagusa kile chakula mpaka anashangaa, anasema hii ni nini? Muombaji, usipotumia chombo, yani ukinunua gari usipolitumia, hutaona raha yake. Lakini Roho Mtakatifu akishakuwa ndani, unamwambia Roho Mtakatifu, mume wangu ameondoka, sijajua kwamba anapenda kula nini. Mimi nina vyakula viko hapa hivi, viko hapa. Naomba Roho Mtakatifu nipe. Kuna mguso wa Roho Mtakatifu atakwambia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ukikipika hicho, jamaa kila akishashiba anaondoka kama anaenda kuzurura kidogo, analeta gari limejaa vyakula ndani, analeta au anakununulia zawadi kwa sababu ya chakula kilichopikwa. Shida hatumtumii Roho Mtakatifu hata katika mambo. Kwa sababu Roho Mtakatifu hahusiki tu kwenye mambo ya rohoni, anahusika mpaka kwenye mambo ya nyumba yako. Roho Mtakatifu anakuambia kwamba muda huu anza kupika sasa hivi mapema, kwa sababu usipopika mapema utachelewa ibadani. Au huyu Roho hafanyi hiyo? Hakuambii kuanzia sasa anza kufunga kazi na anza safari. Kumbuka kwamba huna usafiri, unatembea kwa mguu ili uweze kuwahi wapi? Kanisani. Roho Mtakatifu anasema. Kwa hiyo anahusika pia na mambo yako. Kwa hiyo hatumtumii tu Roho Mtakatifu kwa mambo tu ya ndani ya kanisani, lakini tunamuuliza hata katika mambo yetu. Kwa sababu Mungu anatutazama sisi na ndivyo tulivyo, kwamba sisi ni hekalu la nani? La Mungu. Mwenye nyumba lazima aitunze na lazima aisafishe kila siku na lazima hiyo nyumba aitumie, na hapo ndipo itakapokuwa safi. Mwenye nyumba akiiacha hiyo nyumba na ile nyumba ikajitegemea, inaanguka. Nenda wewe kwenye hiyo nyumba ambayo unaokaa, hata kama ni nzuri kiasi gani, hama, funga mlango, kakae miezi 6, alafu njoo uiangalie iko vile? Haiko vile. Lakini msafishaji wa nyumba kiroho ni Mungu mwenyewe. Kwenye Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 4 inazungumza pale kwamba kila tawi ndani mwangu lizaalo hulisafisha ili lizidi kufanyaje? Kuzaa. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu Mungu anasafisha tawi ambalo lilizaalo, ni kwamba sisi kama nyumba lazima tutumike kama nyumba, kwa sababu sio nyumba kama inayokaliwa tu, lakini ni nyumba ya Mungu, na Mungu kazi ya mwenye nyumba ni kuisafisha nyumba yake. Tukifanya kazi ya Mungu, Bwana atatusafisha na atatutakasa. Tusipofanya kazi ya Mungu, tutajitakasa sisi. Machozi yatatoka ya damu, na ukiondoka shetani anakuambia kwamba hata hujasamehewa. Ulilala na huyu jana na juzi tena ukalala na yule, kesho kutwa tena ukaiba hata ule mshahara wa mtu pale, na ile fedha ya watu uliambiwa upeleke mahali fulani hujaipeleka. Si ndio eh? Shetani huwa anasema, akisema anakukosesha amani. Jamani, yani haya mawazo yangu haya yananikumbusha mambo yaliyopita. Mimi nimeomba pale, nimepiga magoti. Upige magoti na upige magoti na upige magoti. Utajitakasa, utajisafisha, utaoga kwa maji mpaka hata utaita magari ya kusafisha kutakasa. Hakuna. Urahisi wa utakaso ni pale ambapo mwenye nyumba anaitakasa nyumba yake mwenyewe. Na mwenye nyumba anaitakasaje nyumba yake mwenyewe? Ile nyumba inayotumika. Tutumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kuwafikia watu, kufanya kazi za kimungu, na Bwana atatutakasa bila hata sisi kusema tutakase.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tusipofanya kazi, tutapiga magoti pale, tutatoka pale na hukumu bado tunayo. Tutatembea barabarani, hukumu bado tunayo. Ukitaka Mungu akushughulikie kwa furaha na kwa amani, fanya kazi yake. Tukifanya kazi ya Mungu, tutajulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye katika ulimwengu ule wa kiroho. Yohana 3 mstari ule wa kwanza. Yohana wa kwanza 3 mstari ule wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya. Tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na hivyo ndivyo tulivyo. Kama ni watoto wa Mungu, tunatakiwa kufanana na nani? Na aliyetuzaa, si ndio? Aliyetuzaa ni nani? Ni Mungu. Kama Mungu ndiye ametuzaa, tunahakikisha kwamba ili tuwe halisi kama watoto wa Mungu ni pale ambapo tunaifanya kazi ya Mungu, tunatenda kazi ya Mungu, tunamwakilisha Baba yetu hapa duniani kama vile ambavyo maagizo yanataka tuweze kumwakilisha. Haleluya. Na kazi kubwa ya kumwakilisha ni kuwafikia watu wasiofikiwa, kuomba kwa ajili ya ulimwengu uweze kukombolewa, lakini pia kwa ajili ya kufanya kazi za kihuduma za Roho Mtakatifu katika kanisa, ili Bwana azidi kutusafisha na kututakasa. Haleluya.
Amen.
Tusiingie sana kufanya mambo yetu binafsi, yatatuchosha na tutakufa haraka. Lakini tuwe na umuhimu, tutafanya mambo yetu na Bwana atatubariki na tutafanya na mambo ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusikae tukaegemea upande mmoja. Sawa eh? Lazima kwa Mungu kupande juu zaidi ili huku kuende vizuri. Wengine wanasema kwamba unaenda sambamba 50-50. Ukienda 50-50 unaenda kwa bahati sana, kwa sababu utakapoteleza unaweza ukaanguka vibaya. Kwa Mungu mimi naweka asilimia 70, 30 zio za kwako. Haleluya. 30 fanya mambo yako, 70 fanya kwa ajili ya Bwana. Na kufanya kwa ajili ya Bwana haihitaji mazingira. Hata ukiwa kazini kwako bado unaweza ukafanya kwa ajili ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukapata nafasi ya mapumziko ukaenda ukaomba. Unaweza ukakaa na mtu ukamshuhudia habari njema ya ufalme. Ile 70 sio kwamba ni hapa kanisani, kwamba ukija hapa kanisani ukae Jumatano uje, Jumanne uje, Alhamisi tena uje. Yaani wewe mtu wa kushinda kanisani utakufa kwa maskini. Fanya kazi ya Bwana ukiwa kanisani, fanya kazi ya Bwana ukiwa kule kazini. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini onyesha hali ya kumpenda nani? Mungu, kwa sababu Mungu anataka abariki kazi ya mikono yako. Kwa sababu mchakato wa baraka, Mungu anabariki mtu kwa kazi aifanyayo. Sasa tusipofanya kazi, Mungu atatubariki kwenye kazi ipi? Tufanye kazi kwa bidii, lakini Mungu awe wa kwanza kwenye maisha yetu. Kwenye asilimia mpe Mungu 60, mpe Mungu 70. 30 ziwe za kwako au 40 ziwe za kwako. Na jinsi unavyoendelea utakavyo control utakuzidi zaidi kwa ajili ya kuwa nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi sina mengi zaidi, nataka niwaachie hapo kwa ajili ya hatua hii kwa sababu ya muda, lakini mimi ninakuombea ya kwamba Mungu azidi kubariki, lakini uwe na mahusiano yaliyo mazuri sana na Mungu. Watu wa dada mlioolewa sasa hivi, sawa eh? Mlioolewa sasa hivi, hakikisheni upendo wenu na mahusiano yenu, Mungu anakuwa wa kwanza. Ukimweka mume wako kuwa wa kwanza, Mungu atahusika na migogoro inaweza ikajitokeza. Ukitaka Mungu ahusike na kila kitu kwenye maisha yako, Mungu anakuwa wa kwanza. Mmesikia eh? Mabinti wa mama sasa, na sema wabinti mesha nani, lakini Elias Bernard, hakikisha kwamba unawapa hao watu nafasi ya kumtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo usije ukaoa sasa ukasema kwamba mimi ndio mimi. Pika chakula, fua, weka, kaa nyumbani. Kaa nyumbani. Aomba, wewe usinipigie kelele nimechoka. Hapana. Hivyo unasababisha hasira ya Mungu iwake juu ya familia yako. Usisababishe hasira ya Mungu iwake juu ya familia yako. Kama mke uliooa ni mwombaji, muache aombe. Kama anaomba sana, mwambie haya maombi utaombea kanisani, haya hapa punguza kidogo sauti kwa sababu tuko kwenye nyumba za watu. Hiyo haina shida. Lakini mpe fursa ya kuomba. Haleluya. Wewe hata kama ina